Tunamwabudu Mungu yeye aliye mkuu, mwenye nguvu na uwezo wote. Haleluya.
Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana,
Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya.
haleluya, haleluya, haleluya. Twakuabudu Bwana,
Twakuabudu Bwana, twakuabudu Bwana, twakuabudu Bwana, twakuabudu,
twakuabudu Yesu, twakuabudu Bwana, twakuabudu Bwana, twakuinua Yesu,
twakuinua Yesu, twakuinua Bwana, twakuinua Bwana, twakuinua,
wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, tunalinua jina lako Bwana, twakuinua, twakuabudu Bwana,
twakuabudu Bwana, twakuabudu Bwana, twakuabudu Bwana, twakuabudu,
twakuabudu. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni tegemeo letu. Twakuabudu Bwana,
twakuabudu Bwana, twakuabudu Bwana, twakuabudu Bwana, twakuabudu.
niko ambaye niko Alfa na Omega, tunaliabudu jina lako Yesu. Uko hapa Yesu,
Uko hapa Yesu, uko hapa Yesu, uko hapa Yesu, uko hapa.
kumponya mmoja mmoja Yesu, kumhudumia kila mmoja mmoja mahali hapa Jehova. Uko hapa Yesu. Haleluya. Mwadhimishe Bwana mahali ulipo.
Yesu hapa, Yesu uko hapa Yesu, unaishi na kutawala Yesu, uko hapa kusema nasi Mfalme, uko hapa Mungu wa miungu yote.
Yuko hapa kwa ajili yetu sisi, yuko hapa kumgusa mmoja mmoja Jehova. Haleluya Yesu. Haleluya Bwana.
Uko hapa kusema nasi.
Tunaliadhimisha jina Yesu. Haleluya Jehova.
Yes, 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 yes.
Haleluya Mungu. Oh, unaweza Yesu, unaweza Yesu, Yesu, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu,
Unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza,
unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu, unaweza Yesu,
unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza,
unaweza, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza. Mwambie Mungu kwa sauti yako, anaweza yeye.
unaweza Yesu, unaweza Yesu,
Unaweza.
unaweza Yesu, unaweza.
Baba yetu na Mungu wetu mkuu, mwaminifu na wa kweli, Mungu unayeshika maagano na rehema na watumishi wako vizazi na vizazi, Mungu ambaye uko karibu nasi siku zote, Mungu ambaye umesema sisi ni wa thamani machoni pako na wenye kuheshimiwa, ndio maana umetupenda. Sante kwa ajili ya asubuhi ya leo ya kipekee ambayo kila mmoja wetu Roho Mtakatifu ulimuhimiza kuhudhuria ibada hii kwa sababu liko kusudi ambalo umekusudia kwa ajili yetu. Bwana Mtakatifu, tunakusema asante kwa matendo makubwa unayoyatenda katikati yetu kwa namna ya kipekee sana. Sisi ni kazi ya mikono yako. Kila kitu kiko wazi mbele ya uso wako, maisha yetu, mawazo yetu na kila tunachokitenda. E Bwana, hakuna siri kwako Mungu uliye hai. Twende wapi tujifiche na uso wako? Jicho lako liko kila mahali likimtazama mtu mwema na mtu mbaya. Sante kwa sababu ya rehema ya kipekee na neema ya kipekee ambayo umetupatia asubuhi ya leo, kwa sababu laiti kama ungelihesabu mabaya yetu, nani angesimama asubuhi ya leo na kukuabudu namna hii na kukutukuza namna hii? Ni huruma zako kwamba hatuangamii. Ni mpya kila siku fadhili zako na uaminifu wako katikati ya maisha yetu. Asante kwa neema ya kipekee. Ni muda wa pekee Mungu ambapo Mungu tunaenda kunyenyekea chini ya mkono wako sasa, ili tupate kusikia habari njema za ufalme wako. Tumesikia habari nyingi sana zinazohuzunisha na zinazokatisha tamaa na wakati mwingine zinazoleta mashaka kwenye maisha yetu. Lakini leo hii Mungu, tarehe ya leo, e Bwana, unayo habari njema kwa ajili ya maisha yetu kupitia mtumishi wako ambaye umemwandaa leo alipoketi barazani pako kuuliza ni nini Bwana naenda kusema na mkutano huu. Mungu ulimpa neno maalum kabisa, rema kwa ajili yetu. Bwana, nena nasi Mungu wa mbingu na nchi. Achilia nguvu ya kipekee ya Roho Mtakatifu juu ya mtumwa wako huyu Mungu anaposimama katika madhabahu hii kunena siri za ufalme wako. Mpe ujasiri na nguvu ya Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu zikitenda pamoja kazi pamoja naye kwa utukufu wako Mungu Baba. Nasi sisi sote Mungu wa mbingu na nchi tunaenda kunyamaza kimya mbele za uso wako ili kusikia mausia yako na maelekezo na maagizo yako utakayoagiza mchana wa leo, kama vile ulivyosema na mtumishi wako Eliya kwamba Yeremia kwamba aende akawaambie wana wa Israeli waisikilize sauti yako na waitii sauti yako. Nasi tupe neema e Bwana, tusiwe wasikiaji tu, bali tuwe watendaji wa neno kama vile Mungu ulivyosema leo mchana huu wa leo. Bwana wa majeshi, kama ulivyosema mwenyewe, neno lako halitakurudia bure, lazima liyatimize makusudi yake yaliyokusudiwa kwenye maisha yetu. Asante Roho Mtakatifu, tangu mwanzo wa ibada hii uko katikati yetu sasa kutuinua kwa viwango vingine. Pigie Yesu makofi ya nguvu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima na utukufu na enzi na mamlaka na kushinda na nguvu zina yeye Mungu aliye juu. Haleluya. Amen. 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 Mungu awabariki sana waimbaji wetu, kuanzia watoto wadogo kabisa, kwaya ya vijana, kwaya yetu ya kanisa. Hongereni sana kwa safari nzuri. Hongereni sana kwa utumishi mwema. Na kila mmoja wetu, kiongozi wa ibada, mashemasi na wahudumu, pamoja na wageni wetu ambao wametutembelea leo. Tuko katikati ya uwepo wa Mungu, na Mungu analo neno kwa ajili yangu na kwa ajili yako, kwa baraka ambazo Mungu amekuwa akitubarikia nazo. Wiki mbili zilizopita tulikuwa na makamu askofu wa jimbo la Tanga katika madhabahu hii, na tulipata ujumbe mahususi kabisa kwa ajili yetu na tulibarikiwa sana. Leo tunaye tena katibu wetu wa jimbo ambaye ametutembelea leo katika ibada hii. Yeye ni mchungaji wetu, ni mtoto wa hapa nyumbani. Huduma yake imelelewa hapa na baadaye akapakwa mafuta ya kuwa mchungaji wa kanisa la FPCT Kasela. Na Mungu amembariki na aendelea kumuinua mtumishi wa Mungu huyu. Ni katibu wa CPCT kama sikosei. Mungu anaendelea kumuinua kwa namna ya kipekee. Nataka nikwambie asubuhi ya leo iko message maalum kwa ajili ya maisha yetu kanisa la Tanga. Nami kwa heshima kubwa nitaomba watu wote wasimame juu, na wakati huu mtumishi wa Mungu atakuwa anakuja hapa.
Kwa ajili ya kutuhudumia Mchungaji Jasson Eliakim, na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Bwana asifiwe. Asante sana, naomba tusalimiane namna hii. Nikisikia vigelegele na makofi itapendeza sana. Haleluya. Kama alivyonitambulisha mzee wa kanisa, ninaitwa Rubinda Jasson, ni mchungaji katika kanisa letu la kule Kasera. Nianze kwa kumshukuru mchungaji kiongozi na mama ambao hawapo kwa kunipa fursa ya kuwepo katika ibada siku ya leo. Lakini nikushukuru mzee wa kanisa, mzee Mligo uliyenikaribisha, mzee Nyaki, lakini mtumishi wa Mungu mchungaji msaidizi Alexi Mori, asanteni sana kwa ukaribisho wenu asubuhi ya leo. Amen. Leo nitahubiri kuhusu kufunguliwa kwako kunaweza kutokea kwa kujitathimini, kwa kufanya tathmini. Hilo ndilo somo nitafundisha. Na nimelifundisha hili somo, nimepata neema ya kuandaa hili somo kwa sababu tunafika mwisho wa mwaka. Miezi 12 sasa inaisha, na ninachoamini kabisa ni kwamba huwa tunakuwa na tathmini na tunaona nini kimefanyika kwa mwaka mzima. Ndiyo kawaida. Of course Mungu hashangai siku zinavyokwenda kama sisi, lakini ni kama tumejiwekea. Hata serikali huwa kuna mwaka wa kufunga masuala ya mwaka uliopita. Watu wa mahesabu wanapiga mahesabu, baadaye wanaeleza balance iliyobaki, matumizi yaliyofanyika, lakini kazi zilizofanyika. Kwa hiyo mimi pia tunapoelekea mwisho wa mwaka nitataka kusema na wewe kuhusu swala la kufanya tathmini. Lakini swala la kufanya tathmini linaweza wewe likakupelekea kufunguliwa kwako au kupata majibu ya mahitaji yako au kupokea muujiza wako. Hii ni kwa sababu swala la tathmini ni kwa sababu umejitathmini wewe mwenyewe. Mungu wetu asifiwe sana. Katika jimbo letu la Tanga kama katibu tumekubaliana kwenye ukaguzi, huwa tunafanya ukaguzi, na mimi huwa tangu mwaka jana nimeanza kuwa natembelea, tunaenda kukagua vitabu vya mahesabu na tunaangalia makanisa yamefanyaje, wametuma zile asilimia na kadhalika. Lakini tumesogea kidogo, tunataka kuboresha na tunaanza kufikiri tutakuwa pia tunaangalia vitu vingine kama vitendea kazi, madaftari, vikao, je, kuna vyoo, hadhi ya ubora wa majengo ya kanisa. Kuna mahali tumewahi kwenda mwaka jana, mwaka huu mwanzoni, kashangaa, ni kanisa, lakini wewe mwenyewe ukikaa mle unakaa kimachale machale, kuta zake zimelala namna hii, yaani umo umo, lakini ni kanisa watu wanaabudu, ila ukuta uko hivi. Sasa siku ukitokea upepo mkali halafu lile jengo likaanguka, tutasema shetani amejiinua au ni sisi ndio tuliojiinua? Jamani, shetani amejiinua au sisi ndio tuliojiinua? Kwa hiyo tunajaribu kuboresha na kuangalia. Kuna mahali tulienda tukakuta hata vyoo wanaenda kwa jirani. Kuna nyumba ya jirani, kwa hiyo ukinani inabidi uende kwa jirani kumuomba ndio upate huduma ile. Kwa hiyo tunajaribu kuona namna tunaweza kuboresha utendaji katika makanisa yetu. Haleluya. Katika maisha ya muamini au Mkristo aliyezaliwa mara ya pili, tunategemea mtu yule akue. Kuna mabadiliko fulani yatokee, na yale mambo yanaweza kuthibitisha kwamba huyu mtu ameongezeka, kuna kitu fulani kimeongezeka, na hasa katika mwaka huu. Mnafahamu kila mwaka unapopita huwa mtu anaongezeka mwaka mmoja. Sasa tarehe za mwaka kuongezeka zinatofautiana. Wengine ni Januari mwanzoni, wengine mwezi wa pili, wa tatu, wengine Disemba hii ndio birthday zao zinakumbukwa.
Na sasa hata sisi katika kanisa lazima tuangalie, tutathimini kama kuna ongezeko, kuna mabadiliko mtu binafsi. Hapa nitazungumzia leo, nitadili zaidi na mtu binafsi, lakini somo hili kuna wakati nafundisha viongozi au wachungaji kuona kama kuna mabadiliko yoyote yametokea katika mwaka huu. Na sasa utakapokuwa unajitathmini hapo sasa, ukigundua kwamba haya maeneo yote nimefanikiwa, una uhalali hata wa kudai zile haki au mambo yaliyochelewa na kumwambia Mungu, hapana, ni kitu gani kimekwama hapa? Biblia inasema Hezekia katika kile kitabu cha Isaya, nadhani sura ya 38, Biblia inasema akatokewa na nabii Isaya akaambiwa, tafadhali weka vizuri mambo ya nyumba yako, maana kufa utakufa hakika. Neno la Mungu linasemaje? Biblia inasema akageukia ukutani akamwambia, e Bwana, hebu kumbuka, kumbuka Bwana, 1 2 3, kuna mambo yalifanyika, nilifanya Bwana, vipi? Neno la Mungu kabla Isaya hajafika mbali, neno la Mungu linasema rudi kule, mwambie nimekuongezea miaka zaidi. Naamini mchana wa leo kuna mtu atakuwa na madai genuine. Hebu sema genuine. Madai halisi mbele za Bwana kwamba Bwana, nisingetamani kuona jambo hili linapotea au mwaka huu unaisha bila jambo hili kufanikiwa. Lakini ni baada ya kujitathmini kwa kile tunachoenda ukiangalia. Kama tuko pamoja, nataka kusikia makofi kwa Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo watu wanasema namba hazidanganyi, watu wanasema namba hazidanganyi, hata tathmini huwa inakwambia ukweli. Yaani ukijitathmini unaweza ukajiambia ukweli mwenyewe, hata kama utaukataa, lakini ule ukweli utakuwa unakueleza kwamba lakini hapa wewe mwenyewe umechemka, ulitakiwa kufanya zaidi ya hapo. Jambo la kwanza, tutaangalia mambo kama matano kama muda utatosha. Yako mengi, lakini kwa leo inawezekana tutaangalia mambo matano ambayo tunapoelekea mwisho wa mwaka tunataka tuone namna gani tunaweza kujitathmini. Na hebu tuangalie vipimo. Kipimo cha kwanza ni kuwa sehemu ya utumishi au huduma fulani ndani ya kanisa. Kuwa sehemu ya huduma au utumishi ndani ya kanisa. Hebu sema kuwa sehemu ya huduma. Sema tena kuwa sehemu ya huduma. Hebu jiulize kwa kipindi hiki kilichopita, hivi wewe ni sehemu ya huduma? Ni sehemu ya utumishi? Kuna kitu ambacho unakifanya katika ambacho umekuwa ukikifanya katika mwaka huu? Yaani ukijitathmini wewe mwenyewe kwa ukweli wako, kuna jambo lolote ambalo akitokea mtu akaanza kukuuliza, una uhakika kabisa kwamba ninafanya 1 2 3? Au hata kama hufanyi, hata kama hakuna mtu aliyekuuliza, lakini watu hapa kanisani wanaweza wakasema fulani 1 2 3, kwenye eneo fulani tukimpata fulani atatusaidia. Unahitaji 1 2 3, fulani atatusaidia. Kuna shida hii, fulani atatusaidia. Je, wewe ni sehemu ya utumishi au huduma ndani ya kanisa? Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo ukiwa sehemu ya utumishi au huduma utajipa vyema. Na sasa leo ninaomba uwe na kalamu na karatasi, kama unatumia simu au sijui nini, maana tunafanya tathmini. Tathmini yetu inaenda 1 mpaka 5. Anayepata 5, msiangaliziane, yani wewe utakuwa unajiwekea mwenyewe. Ukiona hilo eneo umefanya vizuri sana, unajiwekea 5. Kama yani unaona ni hamna kwa kweli, jiwekee 0. Kama unaona niko katikati pale, utajiwekea 3 au 4 au vyovyote. Yaani mpaka tutakapomaliza darasa langu au mahubiri yangu leo, utajiambia mwenyewe kwamba hapa Bwana najidanganya. Sina, yani hata ile haki ninayoing'ang'ania kwa Mungu hapa ninaona hata Mungu akinitazama anaona kabisa mambo sio poa.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utakuwa unajiwekea, unaandika tu hapa kwenye kuwa sehemu ya utumishi au huduma fulani, unajiwekea 5, utakuwa umefikia kiwango cha juu cha 100%. Kabla sijasoma maandiko, nataka nizungumze tena kitu kingine. Fikiria wale tulioajiriwa, tunyoshe mikono. Wa IDSP najua mpo wengi tu na kwingineko kwenye makampuni na mashirika mbalimbali hapa. Asante sana. Mwisho wa mwezi ukifika, mwisho wa mwezi ukifika, unaenda kuchukua mshahara kwa dhati ya moyo. Kweli si kweli eh? Unaenda kuchukua mshahara kwa dhati ya moyo ukijua kabisa kwamba huu mshahara nimeufanyia kazi. Yaani unajua kabisa yani hii 800,000, hii 500,000, hawa watu kama wangekuwa wanajua walipaswa kuniongezea kwa sababu ya bidii niliyo nayo kazini. Sasa iko hivi. Tukisema wewe ni sehemu ya huduma au utumishi kwa kipindi hiki cha mwaka au kipindi kilichopita, tufanye hivi, mwisho wa mwaka kuna mshahara unalipwa wa mwaka mzima. Hebu tujifanye askofu. Askofu achana naye. Tujifanye Mungu mwisho wa mwaka anataka kulipa mshahara wa huduma ulioifanya kwa mwaka huu. Sawa jamani eh? Yaani Mungu anakuja. Just imagine vile tunavyo imagine kuhusiana na swala zima la kazini kule. Ujifanye kwamba mwisho wa mwaka nitaenda kulipwa posho au mshahara kulingana na kazi niliyoifanya. Kwa hiyo nikisema wewe ni sehemu ya huduma au utumishi, usijaze tu 5. Kwanza jitathimini kwamba hivi kweli kama ambavyo ninafanya kazi, ninaamka mapema sana, ninaenda kwenye shughuli, ninapambana jioni na ninachelewa kutoka ikiwezekana. Hivi kama Mungu mwisho wa mwaka Disemba tarehe 31 anakuja anasema, sasa Nyaki, ninakuja kukulipa kwa kile ulichokifanya mwaka mzima. Una ujasiri wa kusema haya malipo ninayoyapokea ni halali yangu kabisa, sijaiba, sijamwibia Mungu, nimepokea sawasawa na kile nilichokifanya. Ukijitathmini vizuri sana, unaweza ukagundua yani tunamwibia Mungu sana. Tunamwibia Mungu muda, tunamwibia mambo ya Mungu tunayafanya kizembezembe. Hatuko serious sana na masuala ya kimungu. Nadhani sijui kama nilisema siku moja wakati ule tumesafiri na Bishop kwenda Ureno, nikapewa na mimi fursa ya kuhubiri kwenye makanisa. Wakati ule tunaenda mimi nilienda kama msindikizaji na sikuona shida. Shida gani wakati unamsindikiza mtu mkubwa? Nikasema mzee, mimi nitashika begi, hamna shida, wewe twende tu, ili mradi na mimi nikaoshe. Tulipofika, kabla hatujafika nikaona tena message nyingi, nasema huduma zimekuwa nyingi, kwa hiyo mzee huyo bwana Jason huyo na yeye tumempangia vipindi. Nikasema bwana, asante kwa kuniona na mimi kumbe nitahubiri kwenye makanisa. Tukaenda. Tulipoenda siku moja nikapangiwa kusafirishwa au kupelekwa na gari ya mtu mmoja ambaye ni kiongozi wa kijeshi wa jeshi la Umoja wa Mataifa, EU, European Union. Nikaambiwa, pastor, wewe atakaye kubeba kwenye gari yake ni huyu, na akikufikisha utahubiri. Ukishamaliza kuhubiri atakutafutia hoteli nzuri, utakula, ukishamaliza kula atakurudisha. Nasema asante Bwana Yesu. Safari ikaenda, ikaenda. Tulipofika pale kanisani, wale wachungaji wakamwambia wenye, sasa bwana, kwa sababu umekuja na huyu mgeni, tunakusihi sana utatusaidia kumtafsiria, maana wewe umeshakaa naye. Yule bwana unajua aliwaambiaje? Asema, nyie bwana hamjui, mimi kazi niliyopangiwa ni kumleta hapa kwenu, nikae nisikilize, nifuatilie mpaka atakapomaliza. Atakapomaliza nitamchukua, nitampeleka kwenye hoteli nzuri. Akishamaliza kula chakula nitamrudisha kwenye kituo chao.
Yule bwana akawa mwaminifu katika kusimamia jukumu lake. Anawaambia hivi, kama hamna mtafsiri mliojipanga kumtafsiria huyu, shauri yenu, huu ni wajibu wenu, mlipaswa kuwa mmejipanga. Akasema kuna mtu, na kweli wakapata mtu, nikahubiri tukamaliza. Najaribu kumwangalia huyu kiongozi mkubwa, yaani mimi mwenyewe kila nikiwaza ninakotokea huku Kasera, huku Tanga, nikasema Bwana, hivi kuna mtu kiongozi mkubwa ambaye hata ninaposoma habari zake, ninaposoma kuhusu Umoja wa Mataifa, ni vitu ambavyo haviji akilini. Eti yeye ndo amechukuliwa, ananiendesha, ananipeleka si wapi. Ni mtu anajua jambo la kufanya, haangalii cheo chake na kukilinganisha na utukufu wa Mungu. Kila wakati anamuona Mungu ni mkuu zaidi kuliko cheo, kuliko elimu, kuliko ujuzi alionao. Nataka kuhamasisha mtu wa Tanga City Center, Mungu akupe neema ya kujitathmini utumishi wako, namna unavyomtumikia Mungu katika kipindi ambacho kimepita. Kama tuko pamoja sema amen. Hebu tusome, hebu mtu mmoja nisome, niombe watu kama watatu wafungue maandiko yafuatayo. Na utasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 39. Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 39. Lakini mtu mwingine nitaomba anisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 11 mstari wa 23. 11 mstari wa 23. Na mwingine anisomee Matendo ya Mitume 15:32. Narudia tena. Sijui nani amejiandaa kusoma hiyo. Matendo ya Mitume 11:23 mpaka 24. Halafu mwingine Matendo ya Mitume 15:32 atasoma pale. Halafu mwingine anaweza kasoma, nimesema Matendo ya Mitume 9:36, na mtu wa mwisho asome Warumi 12 mstari wa 7. Nimejaribu kusummarize baadhi ya maandiko alafu tunaweza kwenda. Tafadhali yule wa kwanza atusomee 9:36. Ninakupa mifano ya utumishi na huduma ambazo wewe unaweza kutumika kwazo katika nyumba ya Mungu. Karibu. Yule wa Matendo ya Mitume 9:36 tafadhali karibu.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 unasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Asante.
Sorry.
Mwisho hapo hapo na sadaka alizozitoa. Alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Na sadaka alizozitoa.
Naomba uishie hapo. Oh, nenda mpaka 39, samahani.
Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye, wakalia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao.
Asante, naomba uishie hapo. Naomba mwingine atusomee Matendo ya Mitume au wewe mwenyewe 11:23 24.
Matendo ya Mitume 11:23, Biblia inasema, naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo.
Asante sana. Twende 24.
Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana.
Asante, barikiwe. Sura ya 10 16, Matendo ya Mitume 40.
16:40 Biblia inasema, nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lidia, na walipokwisha kuonana na ndugu wakafarijiana wakaenda zao.
Asante sana. Naomba tu kujaribu kukimbizana na muda tuzichukue hizo, lakini ukipata muda unaweza ukasoma Matendo ya Mitume 15:32, lakini unaweza ukasoma Warumi 15:26 mpaka 27, unaweza ukasoma Wakorinto wa pili 1 mstari wa 4 na Waibrania 10:34. Nataka kusummarize kidogo na najaribu kukupa tu maeneo mbalimbali ambayo kama Mkristo uliyeokoka unaweza ukatumika kwayo. Yako mengi najua tunayafahamu, lakini mmoja wapo ni kuwatia moyo watu wengine. Hapa tumeona Barnaba namna alivyomtia moyo Paulo wakati watu wengine wamekataa kumpokea alipoingia makanisani. Lakini pia kuna huduma ya kufundisha, kuonya, lakini kuna huduma ya ukarimu tumeiona kwa huyu mtu anayeitwa Dorcas, mtu mkarimu ambaye alitoa mali zake, alitoa fedha zake, lakini alishona nguo, mavazi kwa ajili ya wajane. Na wakati ule Biblia inasema alipokuwa amefariki, wale wajane walikuwa na muda wa kulia kwa ajili yake, wa kulalamika kwa nini, mpaka wakamuita Petro. Na Biblia inasema Petro alipopanda pale alipokuwa amelazwa, akamuinua na yule mama akarudi katika uzima wake. Unaweza ukaona namna ambavyo hawa watu tunaowataja hapa na wengine wengi kwa mujibu wa Biblia walikuwa na moyo wa utumishi ndani yao. Lakini kuna watu ambao wameitwa kwa ajili ya faraja, kuwafariji watu wengine. Unaweza usiwe mhubiri hapa jukwaani, lakini wewe inapotokea kuna jambo la kukatisha tamaa limetokea, wewe unaposimama kuzungumza, watu wangetaka kusikiliza fulani naye anasemaje. Unapoanza kuzungumza, unaona ni kama kuna rejea hali ya tumaini katikati ya watu wale ambao unazungumza nao au wanapita katika changamoto mbalimbali. Na tunaposema kitu cha kufanya ambacho unaweza kukifanya, kama nilivyotangulia kusema, lazima kitu hicho ukifanye kwa ubora, lakini ukifanye mara kwa mara. Yaani isiwe ni kitu umekifanya mwezi fulani, halafu baada ya kipindi fulani hauwezi tena kufanya. Mimi ni mchungaji lakini nimekuwa mwalimu wa kwaya. Unaweza ukashangaa mwimbaji akafululiza mwezi miwili mpaka unasema wow, leo tumepata mwanakwaya ameamua. Halafu baada ya hiyo miezi miwili anakata tena miezi mingine miwili, haonekani tena kabisa kwenye utumishi ule. Hasa unajiuliza, hivi ulikuwa umekuja kututisha au namna gani? Maana kama ni sauti ya kwanza unasema si ndo hapo sasa tumepata mtu amekuja kutujack up. Anapiga zake miezi miwili mitatu, baada ya miezi mitatu unashangaa unamsahau tena miezi mingine. Tunapozungumzia unafanya nini, una chochote unachokifanya katika nyumba ya Bwana, jitathmini. Je, unakifanya kwa mtiririko? Unakifanya tu kwa kudonoa? Unafanya tu ili mradi watu wakuone, au unafanya kwa kumaanisha? Ndiyo hapo unaweza ukajiwekea maksi kwamba mimi kwa hili ninaona nina 5% kwa maana ya 100%. Lakini ukweli jamani, pamoja na kwamba ninahudumu, ninaona viwango ninavyohudumu viko chini, sina muendelezo wa kutosha katika kile kitu ambacho unafanya. Tuseme kweli, je, unapoajiriwa unaenda kufanya leo halafu kesho unakaa nyumbani? Unafanya miezi miwili halafu naondoka? Ninachojua ukishapewa mkataba wa kazi kama ni miaka miwili, ile kazi unaifanya frequently, mara kwa mara. Unaamka asubuhi unakwenda. Hata utumishi ndani ya kanisa, tufike mahali tujue Mungu amekuita kwa eneo fulani.
Nataka nifanye ili eneo, ikiwezekana watu wakiuliza ndani ya kanisa, kuna mtu fulani ambaye anaweza kutusaidia. Kama tuko pamoja sema amen. Umejiwekea ngapi? 5. Mmoja amesema 3, mwingine amesema si ngapi. Weka max, jiwekee 5 kwenye eneo hilo, halafu taniambia mwishoni. Jambo la pili, tathmini nyingine lazima iende kwenye eneo linaloitwa kujilinda. Hebu andika kujilinda. Kujilinda ni hali ya kuwa na tahadhari kwamba mahali fulani au eneo fulani au jambo fulani linaweza kuniletea madhara au kunivurugia hatima yangu na mpango wangu. Kujilinda, unaweka tahadhari kwamba hili jambo hili sasa utaangalia kwa mwaka mzima huu, ujitathimini, umejiwekea mazingira ya kujilinda na kuweka tahadhari ya mambo ambayo yanaweza kukuvurugia hatima yako. Watu wengi wanapookoka wanasema, nilimsikia kijana wangu alikuja nyumbani, alikuwa shule, wamekaa kambi, kijana wangu wa pili. Sasa nikashangaa jioni moja, akasema baba mimi nakuja. Tumemaliza kula chakula, nikashangaa amekaa, akasema baba mimi nina maswali. Nikamwambia haya, maswali gani jile? Akasema baba, unajua mimi bwana nimejifunza masomo yale ya ubatizo, lakini kule shule kuna mwalimu mmoja, na huyo mwalimu namfahamu, na huyo mwalimu anasema tena wewe ndio ulimtuma kuja kufundisha huko. Nikasema sasa vipi? Anasema yule mwalimu anasema hivi, wewe bwana ukishaokoka yani hamna shida, ukishaokoka uko free kabisa. Kwa sababu anatoa mfano hivi, kwa mfano wewe baba akisha kuzaa utaacha kuitwa mwana wake. Kwa hiyo ukishaokoka wewe hata ukitenda dhambi hakuna shida, maana neema ya Kristo ni kubwa sana kuliko wewe unavyofikiria. Kwa hiyo usipate shida. Nyie vijana mlioko hapa, si mmeshaokoka, mmempokea Yesu? Anasema yani msiwe na wasiwasi, neema ya Bwana inatosha sana. Sasa kijana amerudi nyumbani, anahoji, baba, hivi yale uliyotufundisha tulipokuwa tunajifundisha kwenye katekisimu kwamba unapookoka lazima uendelee kukulia wokovu, kujilinda na uovu, haya mambo mbona kuna mtu mwingine ametuchanganya? Ikabidi nianze upya darasa, na ni mtu ameshafundisha miezi kadhaa, ameshavuruga watoto. Anasema yule mtu akiwa anafundisha huwa wakati mwingine anasema anataka kuombea Roho Mtakatifu, yeye anasimama katikati na anasema sisi tuzunguke tufanye dua, halafu anasema mimi nitakuwa nawaangalia hivi, halafu baadaye ukianguka maana yake umejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yule mdada anawageukia hivi, vijana wanaanguka, nageuka hivi, vijana wanaanguka. Anasema baba, mimi kuna wakati natoroka, siingii kwenye hivyo vipindi. Nikamwambia hongera, una akili. Nikaanza kumpa ABC. Nikamwambia kwanza, huyu anayesema kwamba mimi nimempa barua, sina habari zozote kumuhusu. Kwa hiyo ni uongo, anatumia hiyo gia tu kutaka kutengeneza mazingira. Kwa hiyo ikabidi niwasiliane na uongozi wa CPCT wilaya. Nikamwambia jamani, kuna shida inatokea kwa watoto kule kwenye shule fulani, naomba tutafute namna ya kusaidia. Kumbe kulikuwa na mwalimu mwingine alikuwa anafundisha, mwalimu wetu nadhani ni wa kanisa la kule kwa mchungaji Ayubu. Alipoenda yule mtu kumweleza kwamba nimetumwa na mchungaji Jasson, akamwambia tena mzigo ni mzito, utakuwa umenipunguzia. Akamruhusu kufundisha watoto bila hata kuniuliza habari zake, na matokeo yake tukapata hasara. Lazima tujilinde. Bwana asifiwe sana. Mtu uliyeokoka lazima ujilinde, lazima uhakikishe unaweka mipaka katika maeneo fulani ambayo inaweza kukuletea madhara. Mithali 22 mstari wa 3, acha tusome hapa. Mithali 22 mstari wa 3, neno la Mungu linasema namna hii. Naomba tusome wote basi, maana maandiko yale ni machache, ni andiko moja tu na tunaweza tukasoma wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Au nisome nyie mnarudia kwa faida ya wale ambao hawana Biblia leo.
Inasema mwenye busara huyaona mabaya na kujificha. Naomba turudie tena.
Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha,
Bali wajinga huendelea mbele wakaumia.
bali wajinga huendelea mbele wakaumia.
Haya, tusome wote mwenye busara mpaka mwisho. 2, 3.
Mwenye busara huyaona mabaya akajificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia.
Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Amen. Mwenye busara huyaona mabaya na kujilinda na kujificha, lakini mtu mjinga yeye anasonga mbele na matokeo yake anaweza akaumia. Kisa kingine ni kisa cha Yusufu. Unaweza ukasoma kwa muda wako. Unafahamu kabisa namna ambavyo Yusufu akiwa anajua anayo hatima fulani, kuna mahali ambapo Mungu anataka ampeleke, kuna destiny fulani ambayo Mungu amemwandalia. Neno la Mungu linasema katika mazingira yale ambayo yalikuwa na ushawishi mbele ya mke wa Potifa, Biblia inasema akakataa, akasema nitendeje ubaya mkuu namna hii, nimkose Mungu wangu aliye hai. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Yusufu ni moja ya kielelezo kinachotuonyesha namna ambavyo kama Mkristo unapaswa kujilinda, unapaswa kuweka mipaka katika maisha yako ya kiroho kwa ajili ya usalama wako na masuala yako ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwaka mmoja nadhani nilikuwa nasoma chuo fulani kule Mwanza. Nikakutana na rafiki yangu ambaye ameokoka, ametokea Dar es Salaam. Sijatembea sana kipindi hicho. Yule bwana amefika chuo, ametoboa masikio. Ameokoka kabisa yule bwana. Toboa masikio, anavaa heleni, lakini ameweka nywele zile, anaenda saruni kama wanawake kuzitia dawa, kuzikata. Yaani hayo mambo sasa hivi tunayaona angalau yanaonekana, lakini hicho kipindi ni muda mrefu. Nadhani zaidi ya miaka 20 sasa. Hasa yule jamaa akaniambia, pastor, nilikuwa kijana tu. Kwa tukawa na fellowship ya nguvu. Nikasema huu ujinga wangu jamani, kumbe wanaume na wao wanaweza wakatia dawa nywele, toboa masikio. Nikasema mambo ya kukulia kijijini ndo hayo basi. Basi tukaendelea fanya kazi vizuri ya Mungu na nini na nini. Siku moja tukiwa Mwanza mjini tumekutana, ilikuwa likizo, tumekaa tunaongea, rafiki yangu mwingine, tulikuwa watu kama wanne tumekaa mahali. Akatokea binti mmoja akatufuata. Alikuwa ananifahamu mimi. Akasema, Bwana siwe mtumishi. Amina. Habari dada, hujambo? Bwana siwe mtumishi. Akamsalimia yule mwingine wa pili tuliyekuwa naye. Akamsalimia watatu mwingine tuliyekuwa naye. Alipofika kwa yule wa nne ambaye ametia dawa na kuweka nani, akasema salama kaka. Nikataka kumuuliza pale, nikasema, nikamwambia huyu na yeye ameokoka. Yule dada baadaye akaniita, nikasema, unajua mimi nilijua ni shoga, ni wale mashoga wanaozungumzwa, maana kwa kweli yani sina mazoea ya kuona watu wa jinsi hii. Tukamwambia kaka, vipi, kuna namna fulani hivi? Anasema hawa shamba hao bwana, watu hawajapita mjini na kuona nini. Sasa anasema sisi washamba na sisi tunakaa jiji la Mwanza jamani. Yuko unaweza kumuita mshamba na kaa Mwanza, eti yeye ametoka Dar na tuita sisi washamba. Baada ya miaka kadhaa tukiwa tumemaliza, nikawa nafuatilia habari zake, akapangiwa kufanya kazi wilaya ya Mpanda kule. We, unaweza kwenda kanisani umeweka nani alafu nasema umeokoka. Baadaye nilipofuatilia nasema baadaye aliondoa yale manywele, akaondoa zile, maana aligeuka kuwa yani kituko kwenye kanisa la Mungu. Tukamuuliza kwani hivyo? Akasema yani mzee, mazingira yamenilazimisha nibadili mtindo wangu wa maisha. Unapokuwa umeokoka mtu wa Mungu, lazima ujilinde. Bwana asifiwe sana. Lazima uweke mipaka, lazima uweke mazingira ambayo ushuhuda wako unaweza ukaendelea kuimba miongoni mwa watu hata kama hutakuwepo mahali pale.
Mwaka fulani kulitokea shida hapa Novet, wale mnaofahamu, kulitokea shida fulani kapelekewa mimi kusimamishwa kazi nadhani kwa miezi kadhaa, tukipisha uchunguzi. Ninaweza nisiseme kwa kina kwa sababu wengi hamfahamu. Lakini mtu mmoja tuliyekuwa tunafanya naye kazi ameletwa na mchungaji mmoja. Akasema huyu mtu namwamini, huyu mtu ni mtu mzuri, huyo kiongozi wenu hapo Novet ndiye anaonekana matatizo. Kwa hiyo muangalieni sana, huyo atakuwa ndiye mwenye shida. Siku zikaenda, siku zikaenda. Yule mchungaji akaenda Mwanza nilikolelewa, nilikochimbukia. Alipoulizwa, unamfahamu kuna kijana wetu yuko Tanga anaitwa Jasson? Akasema yes, huyo namfahamu, ni kiongozi yuko pale. Akasema acha kabisa, historia yake huku ni nzuri, mtu anayeaminika, hata kuja huko ni ile tu Mungu anakusudi, tusingetamani akae huko. Hata leo akirudi Mwanza tunampokea kwa mikono miwili, maana ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Yule mzee aliporudi, hatua ya kwanza ni kuja ofisini. Akaniambia, Pastor, mtumishi wa Mungu, naomba unisamehe, mimi ndiye niliyekuwa na makosa katika lile jambo. Ni kweli yule bwana alikuwa na matatizo hata kule. Niliamua kumtafutia channel ili angalau apunguze zile changamoto alizokuwa nazo kule kanisani. Naomba unisamehe. Nikasema atukuzwe Mungu kwa kuwa Bwana umenitetea. Na wasi watumishi wa Mungu, maisha yetu tujilinde. Acha kuweka mazingira ambayo yanaweza kukupelekea changamoto ya kuharibu utumishi na sifa yako ya wokovu. Haleluya, kanisa la Bwana. Ni vizuri uhakikishe unajitunza, unajilinda, unajiepusha na changamoto mbalimbali. Kuna mitego inategwa, hakikisha unasimama na unasema, ninawezaje kufanya ubaya huu nimkosee Mungu wangu aliye hai? Maana Mungu anaona zaidi kuliko wanadamu. Kama unaamini sema amen. Jiwekee max ni 5 au 1. Ukiangalia unavyojilinda, unaona umeweka umeweka ize. Yaani kuna mambo ambayo haujali. Wakati mwingine mazingira ya mahusiano, vijana wa kike na wa kiume, unaona tu hamna shida lolote lile, mimi sina shida sana katika hilo, tumeokoka. Nakwambia kuna watu waliookoka lakini walishapigwa mweleka hivi hivi wakiwa wanatazama kwa macho. Kama unaamini sema amen. Jiwekee max alafu taniambia baadaye. Naomba tuende pointi ya tatu. Pointi ya tatu inazungumza, inataka uwe mtu ambaye, je, katika mwaka huu tunaomaliza umepata muda wa kuuliza maswali, kufafanusha mambo. Katika ulimwengu huu, watumishi wa Bwana, una mambo mengi usiyoyajua. Na mambo mengine kuna watu wanajifanya ni wataalamu wa kukupa majibu wakati mwingine ambayo sio sahihi. Tangu mimi nilipoanza huduma ya kichungaji, nimegundua huduma ya kichungaji ni moja ya huduma ngumu sana. Yaani ngumu ngumu kuliko, inahitaji neema ya Mungu. Kuna kesi wakati mwingine mpaka unajiuliza, hivi huyu mtu anaelewa anachotaka kufanya au yeye anaona ya au haelewi? Yaani ni kama haelewi lakini yeye anadhani anaelewa. Ni muhimu sana kuuliza, kufafanusha. Hivi hapa inakuwaje? Hivi hapa ingekuwaje? Hivi mchungaji hapa inakuwaje? Mzee wa kanisa, mimi sijaelewa 1 2 3. Na kwa bahati mbaya sasa hivi tuna kizazi cha Gen Z, Generation Z. Yani kama hutaki maswali imekula kwako. Changamoto tunayokutana nayo katika taifa letu inahusisha kizazi hiki. Watu wanataka kujua, wangetaka kuelewa kwa nini imekaa namna hii, kwa nini iko hivi. Yaani huwezi kumwambia tu sisi tumesema iko hivi. Watu wanauliza maswali ya kichokonozi, wangetaka kujua kwa nini inakuwa hivi na isiwe hivi. Binti yangu, wale mnaofahamu Janeti, yaani nikitoka nilikotoka unajiuliza hivi ni maswali gani atakayonitumbukizia leo? Maana ukikanyaga tu jambo la kwanza, pole baba za safari, kuna shangaa anatupia swali mpaka unasema sasa huyu mtoto hili swali naitoa wapi? Siku moja akakaa na akasema, baba, hivi watu wanaobatizwa ni watu gani? Nikamwambia watu wanaobatizwa Ni waliookoka wamesafishwa kwa damu ya Yesu. Sasa hapo mimi nilishamzuia kubatizwa. Akasema, kumbe sasa unajua baba mimi nimeokoka. Kwa hiyo unatakaje? Mbona unanikatalia kubatizwa? Nikamwambia lakini kwenye miongozo inasema angalau ufikishe miaka 14 ndio ubatizo. Akasema sasa tunafuata miongozo ya kanisa au tunafuata Biblia? Wewe kama baba unamjibuje? Nikuulize, wewe kama baba unamjibuje? Yaani mtu amekupiga swali la ukweli. Unajua nilimwambia sasa bwana, temu ijayo nitakubatiza. Ilibidi abatizwe. Halafu anauliza mbona naimba? Anaimba kwaya, anapewa kusoro nyimbo, sijui na nini. Halafu wewe unasema mpaka afikishe miaka 10 na ngapi? 14. Nikamwambia dada, jiandae, temu ijayo tunafanyaje? Tunakubatiza. Na tukambatiza, biashara ikaishi. Yale maswali yakaishia hapo. Ulimwengu wa sasa hivi, kama uko kanisani, usiache kuuliza maswali. Haleluya. Wanafunzi wa Yesu siku moja wanauliza, hivi Bwana wetu mkubwa, sisi tumekufuata, tumeacha vyote, what next? Hivi mwisho wake itakuwaje? Tutapata nini? Swali la msingi kabisa. Tumeacha kila kitu, tutafuata ni nini kitatokea? Yesu akawaambia, nawaambie ni ukweli, kuna ufalme wa Mungu juu, mtapata, lakini hata mkiwa duniani mtapata mara mia, lakini pamoja na udhia. Kuna changamoto itatokea. Amejibu swali kwa uzuri kabisa. Mungu akupe neema. Mkristo uliyepo kanisani, uwe mtu unayeweza kuuliza, kutaka kufafanua, sio kwa ubaya. Ukiuliza kwa ubaya, sisi wazee tutakupiga mkwara wa nguvu. Uliza kwa uzuri tu, kwa lengo la kutaka kujua na kutaka kufahamu zaidi. Kama tuko pamoja sema amen. Hivi nikikuuliza hapo, umejiwekea maksi ngapi? Utaandika andiko Luka 11 mstari wa kwanza na wa pili, halafu Mathayo sura ya 17 na mstari wa 27. Wanafunzi wanamuuliza swali Yesu, wanataka kujua kwa nini wao watapata kitu gani, ni kitu gani kinaendelea. Hata wewe unapokuwa hapa kanisani, uliza watu, usiwe tu kama kwenye dini. Unajua kuna watu kwenye dini anakuja kanisani kwa sababu anatarajia azikwe. Hamjawahi kusikia hicho kitu? Mmewahi kusikia hicho kitu? Yaani mtu anakuja kanisani anasema, yaani mimi siku nikifa nipate watu wa kunizika. Na kuna wakati nachekaga sana. Yaani eti kwenye msiba watu wakiwa wengi, watu wanasema huyu jamaa moja kwa moja peponi. Yaani direct huyu ni mbinguni moja kwa moja. Eti kwa sababu watu wamekuwa wengi kwenye ule msiba, magari yalikuwa mengi, umati ulikuwa mkubwa, moja kwa moja peponi. Hayo ni maswali ya kujiuliza. Hivi ni kweli kwa sababu watu wamekuwa wengi? Je, naenda kanisani ili nizikwe, ili watu wasisusie msiba wangu? Hiyo kitu, hayo ni maswali ambayo unatakiwa ujiulize. Siku moja bodaboda mmoja alipogongwa, wale viongozi wake wa kanisa wakaitwa, jamani huyu sasa anasafirisha kitu fanya ibada. Wakakataa, wakasema huyu alikuwa hatoi, haendi kwenye zile sijui nini, huyu hatuwezi kumfanyia ibada ya mazishi. Akapigiwa rafiki yangu mmoja, pastor mmoja. Na mimi nikasema ngoja tu niende kwenye huo msiba nione. Nafika pale, yule pastor ananiambia, yani niko hapa, hakuna speaker, hakuna nini, sielewi, nimeombwa nije nisaidie angalau kutamka neno la faraja wanaposafirisha mwili wa marehemu. Nikamwambia vijana, leteni speaker yetu ile ya kuchaji, leteni hapa, ibada ifanyike, tuhubiri neno la Mungu. Huyu imepatikana bonge la platform, watu wapo wengi wa kusikiliza neno la Mungu. Pastor alihubiri injili safi kabisa. Nikamwambia, yani umegonga kitu kizuri, umehubiri injili safi sana, Mungu akubariki. Tukamaliza spika yangu tukarudisha. Baada ya siku mbili nakutana na Muislamu mmoja, anasema, Pastor, unajua yale mambo mliohubiri pale bwana, basi sisi tu tuna moyo migumu. Nikwambie pastor, mmoja unamkumbuka fulani aliyekuwa sio anafanyaje? Nikasema lakini watu walikuwa wengi, sio kama ndasema yule bwana alisafiri na ule mwili wa marehemu.
Walipofikisha jioni ile ile Dodoma kule, akawa anachukua pikipiki azunguke mle kijijini, maana yeye ni mwenyeji, si akapata ajali na yeye akafa. Kwa hiyo kuna misiba miwili imeunganika kule. Kwa hiyo ile injili iliyohubiriwa pale, kama yule bwana aliipokea, Mungu alimpa neema ya kutubu, na kama hakuipokea ni shauri yake. Lakini kuna mtu pembeni, Muislamu, alikumbuka yale mahubiri, ananifuata anasema, Pastor, kwa kweli ule ujumbe ni sisi tu hatuelewi kinachoendelea, kumbe ulikuwa ujumbe wa Mungu. Usiache kuuliza maswali. Je, kwa mwaka huu ambao unaisha, umeenda kwa wazee wa kanisa, umeenda kwa Mungu moja kwa moja, umejaribu kutafuta ufafanuzi wa mambo ili ikusaidie kukua na kuongezeka katika masuala ya kiroho? Unaweza ukajiwekea maksi 5 kama unadhani uko hapo, na baadaye tutaona namna ya kuhitimisha somo hili. Kama tuko pamoja, sema amen. Jambo nadhani la nne, swali jingine, lazima uangalie umezaa au umezalisha nini. Mathayo 25 mstari ule wa 25. Mathayo 25 na mstari ule wa 25. Maandiko haya sio mageni, yanahusu yule bwana tajiri aliyetoa mali na kuwapa watu ili wakazalisha. Neno la Mungu linasema hivi kuanzia 24. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo hii ya kwako. Mungu atusaidie sana. Huyu ni miongoni mwa watu watatu waliopewa talanta, mmoja 5, mwingine ngapi jamani? 2, na mwingine 1. Huyu ambaye nimechukua habari zake ndiyo yule aliyepewa talanta moja. Kama ni zilikuwa ni hela nyingi kwa mujibu wa tafsiri ya wakati huo. Lakini huyu mtu alipewa talanta moja, ila ukisoma Biblia inasema kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Hebu sema kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Anakupa kitu kulingana na uwezo wako. Ila akitarajia katika uwezo wako huo lazima ukizalishe, ukiongeze, ukifanye kikue zaidi ya pale. Haleluya. Asifiwe Yesu. Na jamani, huu ndio ukweli. Ukimpa mtu mtaji halafu akaenda kavuruga, utaendelea kumwachia mtaji kama unaweza kuurudisha? Kuna kijana fulani pale kanisani tulinunua guta, tukamwambia hili hapa dogo, endesha, unaishi kichovu, lakini utakuwa unalipa kidogo huku kwa mchungaji. Yaani jamaa miezi miwili tu guta alifai. Nikamwambia ise, yaani utaniona mbaya mchungaji, lakini guta langu weka hapa. Tutafute mtu mwingine anayejua namna ya kuishi. Bwana tusaidie sana. Hata Mungu amekupa kitu fulani. Kuna jambo ambalo lazima uzalishe. Kuna kitu ambacho lazima ufanye mwaka huu, ukiangalia umezalisha. Bwana asifiwe sana. Hivi yani ukijipima wewe kwenye kichwa chako unaona umezalisha au yani ni bora liende tu maisha yanasogea? Lazima uhakikishe unazalisha, unaongeza. Na ni furaha iliyoje wewe kama mmempa mtu mtaji, halafu unaporudi unashangaa yule mtu ameongeza kidogo, hata kama sio sana, lakini unaona kuna kitu kimeongezeka. Nadhani kama wiki 3 au 2 askofu alikuja pale kanisani kwetu, nikaona alivyohubiri, alikuwa anahubiri kama mtu mwenye furaha kubwa sana. Yaani furaha yake ilikuwa iko juu sana. Akasema, yaani kila nikiangalia hii kazi, nikiangalia namna mnavyopiga hatua, nasikia moyo wenye furaha sana. Mnakumbuka wale mliokuwepo nilipotoka hapa siku ile ninaagwa, aliniambia pastor, nakupa viti 10. Bwana, kazi ya Tanga si mchezo. Ukiweza kujaza viti 10 watu 10, Itabidi tupambane tena tukuongezee vitu vingine 10. Bwana tusaidie sana. Yuko sahihi kabisa, lakini lengo lake anataka kuona kama nikienda nitajiongeza, nitakuwa na kitu kinachoweza kutoka zaidi ya pale. Fikiria kama angerudi akakuta vile viti 10 ndio viko vile vile, kuna watu wawili watatu na wenyewe hawaeleweki. Nikamwambia mzee, hii ndiyo kazi ambayo ulitutuma kufanya. Bwana ametusaidia, kuna jengo hili watu wa Mungu wamejenga, lakini unaweza kuona watu wanavyoongezeka katika nyumba ya Bwana. Nikasema yani alihubiri mpaka nikasema mzee ana safari siku hiyo, lakini anasema nasikia furaha, natamani kuhubiri tena na tena. Mungu wetu akikutazama katika mwaka huu wa 2025 au 2024 uliopita, una tunda, una mazao, una product yoyote ambayo umezalisha, una kitu ambacho unaweza kusimama mbele za Bwana kusema, Bwana, niki hapa nimefanya mwaka huu, kuna jambo limeongezeka katika utumishi wangu, naomba Bwana uangalie na hatimaye ufurahie kwa kazi niliyoifanya. Mimi binafsi moyo wangu ni kutamani kuona mabadiliko, maongezeko, mambo mapya yakitokea, watu wakizidi kumjia Kristo, tukiwaleta watu kwa Yesu. Na sisi watu wa Tanga City Center tunao wajibu huu tunapoelekea mwisho wa mwaka. Tafakari umefanya nini kwa ajili ya Bwana. Najiulize, je, kama Mungu angeniuliza, angekuja leo, nina kitu cha kuonyesha mbele zake? Kama tuko pamoja sema amen. Kwa hiyo yule mwenye talanta moja, Biblia inasema akamwambia mzee, talanta yako uliyonipa Bwana hii hapa. Nimepambana pambana lakini hata sikufanya chochote. Niliamua tu kuizika kule ardhini. Alafu sasa ndio hivyo mzee. We Bwana ni mtu mgumu. Alafu sasa we mambo yako Bwana, ninajua unavuna mahali usikopanda. Chukua iliyo yako. Ai, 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 I say. Yule jamaa alikuwa serious. Akasema we, hebu kamateni utupeni kule kwenye giza. Tupa huko. Hana mpango, hafai kwenye ufalme wa Mungu. Lakini wale wengine wewe uliyetengeneza zaidi 10, naomba hii tumuongezee. Huyu Bwana ana akili. Haleluya! Huyu mtu ana uwezo, tukimuongezea anaweza kafanya zaidi, anaweza kasogea zaidi. Kama tuko pamoja, mshangilie tena Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Acha nimalizie point moja au mbili ya mwisho, halafu tuweze kufika mwisho wa mahubiri yangu mchana huwa leo. Jambo lingine, je, umeomba mwenyewe? Umekuwa na maombi binafsi ya kujiombea mwenyewe au mpaka uombewe na watu? Watu wengi, hata waimbaji na theanzi waliimba kitu kama hicho. Wanapenda kuombewa, wanapenda niombeeni, wanapenda kutaka watu wawabebe, nibebe kwenye maombi. Ni sawa, tutakuombea, lakini mtu unayekuwa, mtu ambaye umeongezeka, wewe mwenyewe uwe na uwezo wa kuomba mwenyewe. Ukiwa kanisani, unapokuwa nyumbani, omba, uwe na maombi binafsi. Kuna yale maombi ya kuomba pamoja, lakini wewe omba na uwaombee watu wengine, wakati mwingine hata bila kusubiri mpango wa kanisa. Kwenye ile Ezekiel sura Isaya 38 mstari wa kwanza na watatu, sitaweza kuisoma lakini unaweza ukaiandika. Ezekia, Biblia inasema akaambiwa au kuwa confronted na nabii wa Mungu. Akamwambia nina ujumbe wako, na ujumbe wako nakwambia hakika utakufa. Hakika utakufa. Hiyo ni message imeletwa, tena imeletwa na nabii, na huyu sio nabii uchwala, sio nabii wa uongo, ni message imeletwa kwake, utakufa hakika. Tungetarajia kuona Hezekia anawaendea washirika wake, niombeeni jamani, nimeambiwa nitakufa, niombeeni watumishi wa Bwana, nimeambiwa nitakufa. No, Biblia inasema akageuka ukutani, akaanza kumsihi Bwana, akaanza kumwambia yale mambo aliyotenda, akaanza kumweleza vile vitu vilivyofanyika. Akamwambia Bwana, Mbona huu muda ni umekuwa mfupi hivi? Inakuwaje? Inakuwaje Mungu? Tatizo nini? Neno la Mungu linasema nabii akaambiwa rudi tena, mwambie nimekuongezea muda wa miaka. Kama hujawahi kupita kwenye mazingira ambayo hata wale unaowaambia wakuombee, wakati mwingine ni kama unaona hawakuombei, una bahati nzuri au bahati mbaya. Kuna mazingira ambayo utahitaji wewe pia uombe, utahitaji wewe pia ukae mbele za Bwana, umwambie Mungu, sielewi hili jambo inakuwaje namna hii. Wakati fulani watu wawili, tena sio watu wa nje, wachungaji kabisa, mmoja ni mchungaji, akaja akamwambia mke wangu, kwa kweli nimeona hii mimba ulionayo hutapona, nimeona jeneza, Mungu ameniambia. Unajua sio mtu wa, yani mtu wa pembeni ambaye anaweza kawa nabii fulani au auchwala, ni mtu wa kanisani. Watu wawili halafu wakafuatana kueleza hicho kitu. Nikamwambia mama, hapana bwana, hii kitu hamna, hizi statement tuzikatae. Ingia kwenye maombi. Namwambia Bwana hafi mtu. Mwambia Bwana hafi mtu hapa. Wewe ni Mungu ambaye umeamua kutubariki. Tunakufaje katika kipindi hiki? Ni kweli mama alipelekwa Bombo, akaambiwa tutakulaza, lakini madaktari baadaye wakashauri ili uwe salama lazima tumtoe huyu mtoto. Miezi 7 mtoto, wamtoe mtoto tumboni ili aweze kuwa salama. Nikamwambia hakuna kutoa mtoto. Mama akamwambia naomba mniruhusu nirudi nyumbani, mnipe bed rest. Karudi nyumbani, tukaendelea kuomba. Endelea kuomba. Hicho kipindi Mungu alitutendea muujiza usiokuwa kawaida. Kiwanja fulani tulikuwa tunakihitaji pembeni. Mwenye kiwanja alipoona mama kila asubuhi anaamka kwenda chini ya mti uliokuwa kwenye kiwanja chake unaleta kivuli. Usiku mmoja asubuhi saa 10 tumelala tunashangaa mtu kuna vitu vinakatwa nje. Kichi kicha kacha kacha. Ha! Asubuhi kuamka ule mti wote umekatwa matawi. Alafu akamwambia watu hawa majirani wa hovyo kabisa. Yaani huyu mama ameona kivuli cha mti wangu ndio cha kumfanya relax. Kila siku asubuhi anakuja kulala kwenye hiki huu mti. Nimeukata kwa hasira. Nikasema hii ni hatari. Safari kaendelea. Safari kaendelea. Maisha yakasonga. Siku moja yule bwana akapata msiba, jambo baya, mtu wa karibu, hana hata shilingi moja. Akawa anawaambia majirani, ninaomba mtu anayeweza kuninunulia hiki kiwanja, nina shida kubwa, niko radhi nikitoe. Majirani wanasema, yule jirani yako umemwambia? Sema, namwambiaje yule? Bali wakanitoa, nasema, hebu jirani yako anauza kile kiwanja, kama mnakipenda unaweza kukinunua. Nikamwambia mzee, nasikia kama unauza kiwanja hiki. Umesikia wapi? Haya mambo ya mtaani unayasikia wapi? Nikamwambia samahani, mimi nilikuwa nimesikia hivyo. Kesho yake ananiita, sasa hali imekuwa tete, naomba unipe tu hata 200,000 kwanza tuandikishane, niende kwenye shida iliyonipata. Nikampa 200,000. Kiwanja cha milioni 4 nilianza kukinunua kwa 200,000. Maisha yakaenda, baadaye 3, baadaye 4, baadaye nikamaliza biashara. Ile kiwanja ni cha kwangu. Nasema wewe mwenyewe una fursa ya kujiombea. Wewe mwenyewe una fursa ya kumwambia Bwana, nitokee katika hii changamoto niliyo nayo. E Mungu nisaidie, nipe neema. Unajua kadri utakavyokuwa unaona miujiza katika maisha yako inayotokana na maombi, watu watakuja kwako, watahitaji na wewe waombee, na wewe utageuka kuwa mtumishi na mchungaji ukiwasaidia watu wengine. Kama tuko pamoja sema amen. Jambo la mwisho, alafu tuweze kumshukuru Mungu wetu. Jambo la mwisho ambalo unataka kujitathmini kwalo. Sijui umejiwekea maksi ngapi hapo? Tutaona mwishoni. Jambo la mwisho ni umefanya jambo lolote, umeanzisha chochote, kuanzisha au kujaribu jambo hata kama halitakamilika. Mwaka huu tangu Januari mpaka leo, Hivi kuna kitu chochote ambacho umekifanya hata kama hakijakamilika, yani inawezekana hujafikia mwisho? Bwana asifiwe sana. Kuna kitu chochote ambacho umefanya majaribio umefanya? Ha? Kuna kitu chochote ambacho tangu tulipoanza mwaka mpaka leo umejaribu ukasema, ngoja nianzishe genge, alafu baadaye ile genge likafa. Ngoja nifanye 1 2 3, alafu hicho kitu labda kilikufa au hakikuendelea. Kuna chochote unaweza ukajiwekea max pale. Mungu wetu atusaidie sana. Tunapomaliza mwaka huwa watu wanatamani, tunaposema karibuni kwa ajili ya shuhuda, kuna watu wengi wanakosa ujasiri wa kuja mbele. Wengine wanakosa hata sadaka ya shukrani. Yaani wanajiangalia wanasema, anamsikia mzee Mligo, haleluya, Mungu amenibariki, nimeanzisha chuo, haleluya, si nini, nimenunua gari, haleluya, haleluya. Sasa wewe na mimi ambaye yani ukipiga mahesabu, ukijaribu kujirank kwenye zile nafasi za kina Mr. Mazunde, nimejenga nyumba nyingine si ngapi, yaani unaona hivi mimi nitatoka mbele kweli? Nina ushuhuda gani mimi wa kuongea mbele za watu? Lakini una kitu fulani ulifanya kidogo, hata kama ulikwama. Kuna kitu fulani ulianzisha, lakini baadaye hakikufanya vizuri, lakini ulijaribu. Hiyo ndiyo ninayoizungumza. Lazima uhakikishe, hatuwezi kuwa na shuhuda zinazofanana. Asifiwe Yesu, watu wa Mungu. Hatuwezi kuwa, na ndio maana wakati ule Yesu anapozungumza kile kisa cha yule bwana aliyetoa talanta, hajasema wote aliwapa talanta 5. Mmoja alimpa talanta 1, mwingine alimpa talanta 2, mwingine talanta 5. Kwa sababu ya uwezo, namna ambavyo labda yule mwingine angeweza kujiongeza akaboresha zaidi. Inawezekana kipindi kinachofuata angepata talanta nyingi zaidi. Naomba sana sana, ni muhimu sana kujua hili. Nadhani kwa mwaka jana tulikwama kabisa bati pale kanisani. Tunatamani tupaue, hela imekata. Anasema jamani, mwaka huu tunataka angalau tusogee mahali fulani. Baadaye nikamwambia watu kanisani, nikasema jamani, wangapi wana marafiki wanaowachangia vipaimara, ambao mnawasiliana nao kwenye WhatsApp? Watu wakanyosha mikono. Nikamwambia sasa, hebu washirikishe wale watu, tuombe Mungu, tuna shida ya milioni kama 5. Hebu washirikishe wale watu, waambie tunataka kununua mabati. Jengo hili hapa, sio stori za mtaani. Tukapiga picha, nikamwambia nataka tutumie hii, tuone kama itatusaidia. Tutume, tujaribu kuona option inakuwaje. Yaani watu wengine wanasema, yaani pastor, bwana haya mambo nayoleta. Hasa mtu mwingine yuko nani tu. Nikamwambia, wewe bwana, hebu jaribu, washirikishe watu tuone. Kaamua sasa, aenda tukaenda. Yule mmoja aliyekuwa anabisha baadaye akasema, nimeshangaa kuna mtu nimemtumia, si yuko wapi? Ameniambia atanitumia, na baadaye kweli akakamilisha. Yaani wale watu waliokuwa bishi ndio watu wa kwanza kukamilisha shilingi 100,000. Na niliwaambia sitaki uchukue hela yako mfukoni. Nataka tuombe marafiki. Tuna marafiki tunawachangia kipaimara, si nini. Kwa nini tusiwashirikishe hao? Tuone namna gani watakavyounga mkono kazi hii inayofanyika mahali hapa. Mpaka tunafunga lile zoezi, tulikuwa tumekusanya shilingi milioni 7. Yaani watu wako Dar, wengine Mwanza. Unajua hizi simu zinatura hela nyingi. Unatumia vocha, una chati, sijui, lakini hakuna siku unaweza ukaitumia katika njia ambayo inaweza ikamletea Mungu faida. Watu wengine si wapi. Yaani tukashangaa lile tatizo limeisha na Mungu ametusaidia. Una kitu hata kidogo umefanya mwaka huu. Una kitu hata kama hakikufanyika, hakikuilishia njiani.
Je, kuna jambo? Hiyo inaonyesha ukuaji wa kiroho na ukuaji wa kawaida. Hakuna jambo ambalo umejaribu kulianzisha mwaka huu. Ndiyo, ninajua kuna vitu tulishaanza huko nyuma, lakini Mungu sio wa zamani. Mungu anaweza kukupa jambo jipya tena leo, ukafanya kitu kingine leo. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu anaweza kukupa uwezo wa kubuni zaidi ya kile ambacho kinafanyika jana na ukasonga mbele. Jiwekee max, umefanya nini mwaka huu unapojitathmini? Na hapo sasa una haki ya kwenda kwa Bwana. E Bwana, mimi ninatumika mbele zako, nimejitoa, nimejitoa Bwana, tatizo liko wapi? Kijana mmoja amefanya biashara ya hizi zilikuwa nini hizi, haya manguzo ya umeme. Anasema, "Pastor, nimeanzisha biashara mara ya pili, mara ya tatu, baadaye ika collapse." Akaja nalia. Hasa pastor, nikamwambia, yani wewe ni bonge la mtu, mna akili sana. Kwa sababu mimi hata namna haya mamiti yanavyopatikana sielewi. Kwa hiyo kukuona wewe kijana mdogo umeweza kubuni biashara ya kuleta haya manguzo ya umeme, umepata connection ya kuwauzia watu. Yaani nikamwambia wewe una akili nyingi sana, utatoboa. Yaani huku nakoenda wewe, hata kama umekwama leo, ninaiona kesho yako ni kubwa sana. Maana una uwezo wa kufikiri, una uwezo wa kupanga mambo na hatimaye ukayaanzisha. Hata kama yamekwama leo, kesho yako ni kubwa. Mungu akupe neema, mtu wa Tanga City Center, kuwa na uanzishaji wa vitu vipya katika maisha yako, kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya kujenga ufalme wa Bwana. Kama unaamini sema amen. Niombe tusimame. Tunafika mwisho wa mafundisho yangu, naomba tusimame na tutaenda kumshukuru Mungu. Ujumbe wangu unasema, fanya tathmini. Fanya tathmini. Inawezekana muujiza wako uko kwenye tathmini hiyo. Muujiza wako uko kwenye tathmini hiyo unayoenda kuifanya. Unaweza ukawa unalalamika, unaweza ukahitaji tukuwekee mikono tukuombee, lakini unachohitaji tu ni kutathmini nini umefanya, kitu gani kimefanyika katika kipindi cha mwaka mzima au miaka iliyopita. Halafu baadaye unaona kabisa hapa natakiwa kuboresha, hapa natakiwa kufanya 1 2 3, hapa natakiwa kutoka hapa nilipo. Maombi yangu ninategemea tu maombi ya watu wengine. Inawezekana unawaza kwamba mimi Bwana nipo tu, nitakuwa ninaenda kanisani. Hapana, mtumikie Mungu, uwe na kitu cha kufanya katika nyumba ya Mungu. Niombe watu wa praise, tutamwabudu Mungu. Kama una jambo genuine moyoni mwako na unasema Mungu, hapana, nimeomba, nikiangalia angalau 60% au 50% naona kama nimepambana, nitokee Bwana. Tutaomba pamoja na wewe. Funika macho yako tunapomwabudu Mungu. Kama upo utakuja mwenyewe, kama hutakuwepo tutamshukuru Mungu. Ni maombi yetu ya mwisho wa mwaka, ni mahubiri yetu ya mwisho wa mwaka. Nimetamani sana katika mahubiri haya nikupeleke kwenye engo hiyo, nikupeleke kwenye mtazamo huo kwamba ndio inawezekana una jambo unalitamani halijatokea, lakini je, umejitathmini? Umeangalia katika maeneo haya kama kuna kitu ambacho Bwana hata akija leo unaweza ukasema, e Bwana, niko hapa, ninastahili huo mshahara wa mwisho wa mwezi au mwisho wa mwaka. Karibu mara mbili tutarudia huo wimbo. Kama kutakuwa na mtu angetamani maombi pamoja, karibu. Kama hakuna, tutaomba pamoja wote kwa kukamilisha ibada yetu. Karibu.
Kukumbusha Mungu wangu, usikie kuomba kwangu, ufanye upya moyo wangu. Mwambie Bwana, na unipe hatua na kukumbusha,
Na kukumbusha Mungu Fanye upya moyo wangu
Na unipe hatua, na unipe hatua. Yesu nakukumbusha,
Oh, na kukumbusha Mungu wangu, Oh, sikie kuomba kwangu.
usikie, Baba, fanye upya moyo wangu, fanye upya moyo wangu, unipe hatua, unipe hatua, na kukumbusha, kukumbusha Mungu wangu, usikie, usikie kuomba kwangu, fanya upya moyo wangu, fanye upya moyo wangu, na unipe hatua.
Tuimbe kwa nguvu. Naomba utulivu kidogo, tukiwa tunamtafakari Mungu wetu aliye hai. Watu wa Mungu, tunahitaji watenda kazi sana kuliko tunavyoweza kufikiri. Kwa wewe ambaye nafsi yako inakuambia hujatumika ipasavyo, kwa kweli mwambie Mungu akusaidie. Tunapoishi katika ulimwengu huu, Mungu ametupa huu muda tunapumua. Lakini Bwana, kesho ni hatari utakapoenda mbele za Bwana, huna tunda lolote ambalo umemzalia Bwana. Nasema maneno haya kwa kumaanisha, na watu wengi wanakusubiri wewe. Kuna jambo unapaswa kulifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lakini ujilinde, hakuna mtu atakaye kulindia maisha yako. Jilinde, weka mazingira ya usalama wako kiroho. Adui angependa kuona umeharibikiwa. Adui angependa kuona ndoa yako inasambaratika. Jilinde, jilinde, weka vizuizi, ndoa yako iwe salama, nyumba yako iwe salama, watoto wako wawe salama. Sema hapana kwa jambo hili. Sema hapana kwa jambo hili, ni kinyume na mapenzi ya Mungu wetu aliye hai. Kuna maeneo unakwenda wachungaji hawapo, ndugu zako, mke wako, mume wako hayupo. Lazima ujilinde, lazima useme hapana, mimi nimeokoka, mimi ninalicha jina la Bwana, siwezi kutenda ubaya mkuu namna hii, nimkosee Mungu wangu aliye hai. Ninapozungumza maneno haya, ninajua hata mimi yananihusu. Ninasafiri sana, ninakwenda huko na kule, lakini kila wakati nikiwa safarini namwambia Bwana, nipe neema, nipe ushindi, maana hatima yangu ni kubwa. Huko mbele ninakoenda kuna jambo Bwana anataka ameniandalia, siwezi kuishia njiani. Kuna baraka ambazo Bwana ameziandaa kwa ajili yangu. Naomba kanisa, Mungu akupe neema, Mungu atusaidie, Mungu atupe kuvuka, Mungu atupe kusonga mbele. Ninaomba watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa, mchungaji, tutakuja nyuma ya watu hawa, tutaomba pamoja nao. Inawezekana kuna mambo yamekwama, lakini wanamdai Mungu. Mwambieni Mungu ahusike katika eneo hilo. Lakini kama unaona una mapungufu, unahitaji neema ya Bwana, mwambie Bwana, nisaidie, mwaka ulioko mbele nataka kubadilika, nataka kubadilika. Kabla hatujaomba kwa ajili ya hao, naomba wote tupaze sauti na kusema, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, mchana wa leo nimefanya tathmini, nimejiangalia, Nimeona mapungufu, nimeona uwezo wangu, nimeona mahali nilipofanya vizuri, nimeona mapungufu yangu. Naomba unisaidie, naomba unipe neema pale nilipofanya vizuri, nipe kuendelea, nipe kuongeza bidii, nipe kusonga mbele. Pale nilipofanya vibaya, naomba unipe kubadilika. Bwana, nisaidie, niwezeshe Bwana, nipe neema Bwana, nitokee Mfalme, katika jina la Yesu. Kila mmoja inua sauti yako, twende pamoja mbele za Bwana Mungu wetu. Watu hao Bwana wamefanya tathmini wao wenyewe. Bwana, wewe Mungu unajua wamejipa maksi ngapi Bwana. Kama wamejipa 100 kwa 100, wape kuongeza zaidi. Kama wamejipa nusu au chini hapo, Bwana wasaidie Bwana. Kuna wenye vipawa vya uombaji, kuna wenye vipawa Mungu vya uimbaji, kuna wenye vipawa vya ushauri, kuna wenye vipawa vya utumishi katika nyanja mbalimbali. Emasakataya rimeseketea, usivunjike moyo, lipo tumaini tena. Bwana akuinue, Bwana akupe kujua fursa zilizopo katika utumishi wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, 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 mwambie Bwana nisaidie, mwambie Mungu nipe neema, mwambie Bwana nipe kufanya zaidi ya kiwango cha mwaka huu, ya kiwango cha mwaka uliopita Bwana. Emasakataya rimesetaya yoposeketaya rimesekataya. Yule ambaye Bwana amefanya kwa ubora, angetamani Jehova aone majibu yake, aone majawabu yake, mtendee. Yamkini ni ugonjwa Bwana, ukamponya ugonjwa alionao. Haleluya, haleluya, haleluya Jehova. Endelea kulitia jina la Bwana, usiishie njiani. Mwambie Bwana, niko hapa, nipe neema tena kwa mwaka ujao. Nahitaji neema tena, nahitaji hatua mpya tena, nahitaji mwelekeo mpya Bwana. Yamasakataya remesekataya, nimeona mapungufu, nimeona mahali nina nguvu, nipe kusonga mbele, nipe kusonga mbele, nipe kusonga mbele, nipe kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu mwenye uweza, kanisa lako mahali hapa, watu wema, watu wazuri Bwana, watu wanaojitoa mno. Mungu mwaminifu, kwa wale ambao wanayo mahitaji ya muda mrefu Bwana Mungu, wakumbuke, watendee, hata kama Bwana hajafanya kwa kiwango kikubwa. Bwana majeshi, Mungu, kwa neema yako Kristo na kwa neema zako ukamtokee, ukamkumbuke, ukashughulike na hitaji lake, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Yamakata ya bosheta rimeketa ya mazaka. Inua vipawa tena Bwana, inua utumishi tena Bwana, inua moyo wa kulitumikia kusudi lako. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa umetenda na kusema. Nitume Yesu, nitume, nitume Yesu, nitume, shambani mwako nitume, kazini kwako nitume, nami takwenda. Nitume Bwana Yesu, nitume Yesu, nitume, nitume Yesu, nitume, shambani mwako nitume, kazini kwako nitume, nami takwenda. Nitume Bwana Yesu, nitume Yesu, nitume, Nitume Yesu, nitume shambani mwako, nitume kazini kwako, nitume nami takwenda. Nitume Bwana Yesu, Yesu nitume, nitume Yesu, nitume shambani mwako, nitume kazini kwako, nitume nami takwenda. Oh, nami takwenda, nitume nami takwenda. Oh, nami takwenda, nitume nami takwenda, nitume. Asanteni sana watumishi wa Mungu. Nimekwenda muda kidogo, lakini nimekuja nyumbani kama kijana na kuja kutoa shuhuda mbalimbali za kile ambacho Bwana pia amekuwa akifanya kule mlikotutuma kama kanisa la nyumbani. Mungu awabariki sana. Amen.